Kwa majina naitwa Nuru Ali, ni katibu wa skauti Jukwaa la Vijana wilaya ya Kilwa.
Yetu Umoja wa Mataifa kuna kamisheni kubwa kabisa, kuna kamishna wa Umoja wa Mataifa ambazo inadhaminiwa moja kwa moja na kamishna wa ikiwemo ile commission za human rights,
Mafunzo nimepokea vizuri sana sana katika mwezeshaji pale, sana sana nimeyapokea vizuri haswa katika swala la amani na maendeleo katika jamii.
tume ya haki za binadamu na utawala bora.
Nimejifunza jinsi gani mtu unaweza ukaleta amani na maendeleo katika jamii.
Hii kuna asasi zinatakiwa za kiserikali hizi ambazo mnasikia za kutetea haki za binadamu kwa wale viongozi
Kwa mfano kama sehemu amani hakuna, ni njia gani ambazo wewe unaweza ukatumia kurejesha amani na kuwaelimisha wenzako. Kwa mfano kama pale nilipokuwa kwenye ule mchezo wa visiwa, pindi pale ambapo visiwa viwili vilizama kikabakiwa kisiwa kimoja.
human rights defender, coalition human rights defenders, wana mfumo unaokwenda
Pale nimejifunza ni jinsi gani ambavyo unaweza kurudisha vile visiwa ili kuleta amani katika jamii.
Center
Na maana vile visiwa vikiendelea kuzama pale amani inatoweka.
na chenyewe kinapata
Lakini kama visiwa havijazama, jinsi gani amani inakuwepo katika jamii.
nini, tunasema benefits, kupata faida ya kuwa wana uangalizi maalum hapo, na huyu ana na haki zake
Tukienda kwenye uhalisia, kwenye kile ambacho umekisema, uhalisia upoje kwenye zoezi lile ambalo mmelifanya?
hilo jambo kitaalamu na utu wake
Uhalisia tulichokifanya katika zoezi ni uhalisia ambao uko jamii. Ina maana sehemu amani ikitoweka haiwezi kurudishika kwa haraka kama inavyochukua.
unaangaliwa kwa namna pekee kabisa. Ile commission kamishna inaangalia jinsi utu wake ule ambao tumesema kwamba ndio eneo kubwa kabisa la ujenzi au uharibifu amani.
Kwa mfano kama sasa hivi vita vya Urusi na Ukraine, kwamba amani pale imetoweka na ni kwa muda mrefu, lakini watu wanapambana wafanye ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakarudisha amani katika jamii ili hali iwe kama zamani, lakini haiwezi kuwa rahisi kwa haraka kwa sababu ile vita sasa hivi imeshasambaa, tuseme all over the world.
Haya ndio maeneo makuu ambayo kwa bahati nzuri sisi migogoro yetu ipo katika maeneo na hasa maeneo matatu, ila kwanza wote ulinzi wa
Kama kijana, unafikiri kuna ushirikishwaji kwenye kutengeneza kuleta amani kwenye jamii zetu?
Ushirikishwaji upo. Kwa mfano kama haya mafunzo yanaendelea ni moja ya ushirikishaji.
hii kama siku hii tumetoka kusema hapa kituo cha habari, kilionekana kijengwe, bado hatujafikia.
Na maana hapa tunapata mafunzo ni jinsi gani tunaweza tukaleta amani katika jamii yetu. Ina maana yale mafunzo unapopata kwanza inakujengea wewe mwenyewe ni njia gani ambazo unaweza ukafanya, na pia ukaelimisha vijana wenzako kwamba watumie njia gani ili kuleta amani au vitu gani viwepo ili amani iwepo.
Tungekuwa tunaipigana wale vijana wakaidi, kingekuwa kimeshajengwa au pengine kimeshajengwa, lakini kijengwe kisasa zaidi na
Maana yake kuondoka kwa amani ni chanzo cha vurugu.
Swala la uwezeshaji kiuchumi ni moja ya mambo ambayo yanaweza kusaidia sana kuweza kutunza amani, kwa sababu vijana wengi hawana shughuli nyingi za kufanya za msingi za kuingiza kipato, na mtu akiwa hana kipato basi anaweza akafanya chochote kile kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo tunasisitiza sana pia pamoja na mambo mengine ya kujikita masuala ya amani, tunasisitiza vijana kuweza kujikita na shughuli za uzalishaji mali mbalimbali, lakini pia kufuatilia fursa zilizokuwepo, na tunawaalika pia maafisa vijana katika shughuli kama hizi kuja kutoa taarifa ya fursa zilizokuwepo ili vijana waweze kuchangamkia fursa vile vile, kwa sababu uchumi huwezi kuutenganisha na swala zima la amani. Uchumi ukitetereka, tunategemea amani itatetereka kwa kiasi fulani.
nchi hii.
Kwa majina naitwa Zaharani Ali Ahmadi, ni mshiriki katika mafunzo ya nafasi ya vijana katika ujenzi wa amani kwenye jamii, nikiwa nawakilisha kundi la vijana.
Mfano kama huu, fursa sawa kwa wote. Kila wakati tunaambiwa fursa sawa kwa wote, au watu wote ni kwa nani? Kwani mimi sio wote? Tunaambiwa fursa sawa kwa wote.
Jamii yetu imekuwa na vijana wengi sana ambao wamekuwa wana ukosefu wa ajira.
Mimi kama mimi
Wengine wamekwenda shule, wamesoma, wana taaluma zao, lakini hawana ajira.
na wengine wakanipeleka,
Lakini bado serikali ipo ikipiga kelele kwamba wajiajiri, wajiajiri, lakini nyenzo za vijana kujiajiri hazipo.
wengine huko
Kwa hiyo unakuta kwamba kijana ana taaluma yake, na ndo kama unavyofahamu Mheshimiwa Mwandishi, elimu yetu ya Tanzania kwa ujumla wake ni elimu ambayo ipo kwenye vyeti. Ili watu waamini wewe una performance nzuri, hawaangalii knowledge uliyokuwa nayo wewe, wanaangalia cheti chako kinasemaje.
Pamoja na Tanzania tuambie iko kule
Kwa hiyo kwanza, ili jambo liweze kunyooka na kuwa kwenye mstari, kuna haja ya kutolewa elimu kwa vijana kuhusiana na masuala mazima ambayo yanaizunguka nchi yetu, lakini pia tutengeneze ile mfumo wa elimu tegemezi kiasi kwamba kijana hata atakapomaliza elimu yake tusimpe fursa ya kuonekana analalamika tena kwamba nimekosa ajira.
hiyo ndio pale ucheshi, nawaletea wadogo zangu wadogo sasa ni kwa sababu wanakuwa serikali
Kwa maana awe akiwa anatoka chuo awe na uwezo wa kusema kwamba ninaondoka, ninakwenda nyumbani, nina hiki nitaenda kukifanya.
si yenu tunapenda magari yenu
Lakini kutokana na kuwa na elimu ile ambayo tunaamini zaidi katika vyeti, ndio inapelekea vijana wengi tukirudi mitaani tu tunabweteka.
na kwa kuwa hiyo yaweza tu maendeleo ya kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia
Naamini kwamba I have a bachelor, kwa hiyo siwezi kuchimba shimo, siwezi kufukua mtaro kwa sababu nina degree.
ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linalowakilisha wananchi,
Hili ni tatizo. Kwa hiyo tutengeneze nyenzo zile, elimu tegemezi inahitajika kwenye jamii zetu ili tuweze kujikomboa. Kupitia hii elimu tegemezi, vijana watakuwa hawana fursa tena ya kukaa maskani, kuanza kuwa na zile mitazamo chanya kuhusiana na jamii.
na pia yenye mahakama huru, mahakama sio mahakama, mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa
Pia inaweza kutukomboa kuendelea kudumisha amani pamoja na maendeleo, kwa sababu huyu mtu akiwa na uwezo wa kuendesha bustani ya mboga mboga mfano, Pia itampelekea apate kipato ambacho pale atatengeneza nini?
haki bila woga wala upendeleo wowote. Na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu.
Utegemezi. Sawa, hapo akitengeneza utegemezi basi maendeleo pia.
Pia wakati haki hizi zinaanza.